Wakati kukiripotiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameagiza kuanzwa mchakato wa kununua chanjo ya COVID-19 kutoka China, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema hii leo kwamba si kweli na kinachofanyika sasa ni utafiti wa chanjo itakayofaa kutumika nchini humo. Gazeti la nchini humo la Star liliripoti kwamba Kenyatta ametoa maagizo hayo kwa kuwa tayari wazalishaji wa chanjo hizo kutoka mataifa ya magharibi wameuza mabilioni ya dozi kwa mataifa tajiri, hivyo kupunguza uwezekano kwa Kenya kununua chanjo hizo. Kuhusu hatua hii, muda mfupi uliopita nilizungumza na Waziri Kagwe na hivi ndivyo alivyosema.
Tunaendelea na utafiti na pia kuangalia dunia vile inaenda kabla hatujaanza kununua yeyote. Tumesema tutafanya test. Kwa sasa hivi tunafanya na Oxford, lakini tutaendelea na nchi zingine pia kufanya utafiti. Tutafanya kazi na watu wengi katika dunia katika hiyo utafiti.
Ni kipi ambacho mnakizingatia wakati huu mkifanya utafiti?
Wajua ni mambo mengi sana sana ni kulingana na wajua, kwa sababu vaksini imetengenezwa ni lazima tuangalie kama itafanya kazi hapa. Wajua sio vaksini zote zinafanya kazi kila pahali. Kwa hivyo iko mambo mengi ya kuangalia, na wascientist wetu wanafanya test hapa kwa wakati huu. Na kwanza walikuwa wanafanya kazi na Oxford na AstraZeneca, lakini pia wataanza kazi hata na makampuni ya kutoka China na kwingineko.
Zipo chanjo ambazo tayari zimeonyesha kufanya kazi vizuri kwa asilimia 95 inasemekana, kwa mfano Moderna, Pfizer na hiyo Oxford. Kwa nini mmeanza na Oxford?
Ni kwa sababu Oxford kwa kawaida tunafanyaga kazi na Oxford na Wellcome pale Kemri Kilifi kwa kawaida, sio tu kuna hii COVID-19, hata kwa malaria na utafiti mwingi.
Na kwa kiasi gani mnalitilia kipaumbele swala la usalama, hasa kwa kuzingatia kwamba Waafrika wengi wanadhani kwamba hizi chanjo hupelekwa kwao ili kufanyiwa majaribio alafu ndipo zitumike maeneo mengine?
Ndio sisi tumesema zile vaksini ambazo tunafanya utafiti na yale makampuni ambao hata kwao wenyewe wanaendelea na hiyo utafiti, kama AstraZeneca, kama ni Oxford, unaangalia wanafanya utafiti Brazil, wanafanya Kenya. Katika Afrika ni nchi mbili tu, Kenya na South Africa, lakini zile nchi nyingi wanafanya utafiti ni huko kwao wenyewe, katika UK, katika Brazil. Kwa hivyo hatuwezi kubali kutumika sisi namna hiyo ama kutumiwa vibaya na makampuni.
Na kwa ujumla, je, kuna utaratibu ambao Afrika wenyewe mmejiwekea katika kuhakikisha kwamba mnanunua chanjo ambazo zitawafaa watu wenu?
Kitu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba chanjo inafanya kazi. Tukihakikisha inafanya kazi, sasa ndio tunaanza kufikiria tutanunua vipi. Tunaendelea na mazungumzo na World Health Organization, tunaendelea na mazungumzo na Gavi na wengineo, lakini vile vile kama CDC Africa pia tunazungumza kama Afrika, kwa sababu tungetaka kujua mambo hiyo na tufanye hiyo kazi ya ununuzi tukiwa kama Afrika, sio tu nchi tofauti.
Na kwa ujumla unaweza ukawaahidi nini wa Kenya kuhusu kupatikana kwa chanjo?
Ya kwanza ni kuomba, tuombe Mungu asaidie ipatikane, lakini vile vile ni lazima tuchunge tusije tukaanza chanjo ambayo haifai ama chanjo ambayo hatujamaliza kuhakikisha ya kwamba ni mzuri kabisa.
Ni waziri wa afya nchini Kenya Mutahi Kagwe alipozungumza nami muda mfupi uliopita.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunavuma kwa kishindo, msikilizaji, tufuatilie pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, fungua DW Kiswahili, lakini pia endelea kutuandikia ujumbe wako kutokana na yale ambayo unaendelea kuyasikia. Na wakati huu tukienda huko nchini Tanzania, wakati ulimwengu ukiadhimisha siku ya ukimwi duniani, nchini humo hali ya maambukizi hususan kwa wasichana wa kati ya miaka 15 na 24 imesalia kuwa juu, na sababu kubwa zikiwa ni ndoa za utotoni, umasikini na hata tamaa ya fedha. Ingawa maambukizi yameshuka kwa asilimia 13 tangu mwaka 2010, lakini bado juhudi zaidi zinahitajika ili kunusuru kizazi cha vijana ambacho ni taifa la kesho. Nilizungumza na Dr. Amos Scott, meneja mradi wa shirika la misaada ya Marekani USAID wa Boresha Afya Morogoro huko nchini Tanzania. Alianza kwa kuzungumzia hali ya maambukizi.
Kundi la vijana, hasa vijana wa kike wa kuanzia umri wa miaka 15 hadi miaka 24 limeendelea kuwa ndio kundi ambalo linaathirika zaidi kulinganisha labda na makundi mengine ya na unakuta wasichana wa umri huo wanakuwa na riski ya kupata maambukizi mara nne zaidi kuliko vijana wa kiume wa umri huo huo.
Tatizo ni nini hasa kwa sasa?
Sababu kubwa hasa imekuwa ni kwamba mara nyingi wasichana wa umri huu wamekuwa kwanza wakishirikiana kimapenzi na watu wazima, kwa sababu wanaume rika ambalo limeathirika zaidi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni rika katika miaka 45 hadi 49. Kwa hiyo unakuta watoto wadogo wanatoka na watu wazima zaidi ambao tayari wengi wao labda tayari wanakuwa na maambukizi. Unakuta kuna wengine wamemaliza shule za msingi lakini wako tu nyumbani wanafanya kazi za hapa na pale, kazi za mama ntilie, wanafanya kazi katika mazingira magumu. Wengine pia wanapata zile ndoa za utotoni.
Lakini ukiangalia kwa hali ilivyo kwa ujumla hapo nchini Tanzania, tukiachana tu na kundi hili ambalo umelizungumzia, kwa ujumla hali ikoje?
Kwa takwimu ambazo tuko nazo sasa hivi zinaonyesha kwamba ushamiri wa virusi vya ukimwi kwa ujumla kwa kama nchi ni asilimia 4.6 ya Watanzania ndio inaonekana kwamba wanaishi na virusi vya ukimwi. Na siku hizi hatupimi kila mtu, na kuna upimaji maalum ambao tunaofanya ambao unatusaidia kuibua watu wengi zaidi ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo makundi ambayo tunayaangalia kwa ukaribu sana, hilo kundi la vijana wa kike wanaotumia wanaojidunga madawa ya kulevya ni kundi ambalo tunaangalia kwa ukaribu sana. Wale ambao wanafanya biashara ya ngono, wanaume ambao wanashiriki ngono na wanaume wenzao, yaani makundi ambayo yanaonekana ni hatarishi. Lakini pia tunafuatilia wapenzi wa wale ambao tayari wamekutwa na maambukizi na wako kwenye matumizi ya dawa.
Mwaka 2018 shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ukimwi UNAIDS lilitangaza kuwa maambukizi yamepungua kwa kama theluthi moja ndani ya miaka 6. Vipi kwa sasa, kwa kuangazia tu mazingira ya hapo Tanzania?
Ya, kwa sababu hata Tanzania pia inaonyesha kati ya 2010 hadi 2018 pia maambukizi yalipungua kwa asilimia 13, lakini pia vifo vinavyosababishwa na ukimwi pia vilipungua kwa asilimia 50. Kwa hiyo inaonekana ni picha ambayo kama vile ambavyo imeonekana labda kwenye sehemu nyingine ya Afrika. Kwa hiyo maambukizi yanaonekana yanashuka, lakini pia hata vifo vinavyosababishwa na virusi vya ukimwi vinashuka.
Ni Dr. Amos Scott, meneja mradi wa shirika la misaada ya Marekani USAID, alipozungumza nami muda mfupi uliopita kuhusiana na siku hii ya leo ya wakati ulimwengu ukiadhimisha siku ya ukimwi duniani. Wakazi wa mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, wameingiwa na wasiwasi wa kutokea mlipuko wa pili wa ugonjwa wa COVID-19.